Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sotu ya wasanii.
Unasema
Utajutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Hello, mambo vipi watazamaji? I hope mko poa na mna enjoy life. Karibu sana. Hii hapa ni Son TV na mimi ni Shabani Osée kutokea PA Lancaster. Leo tunakwenda kuandika historia kubwa sana hapa USA, maana tunaandaa tuko katika party kubwa sana ambayo haijawahi kutokea kabisa. Maandalizi ni makubwa na tuko na vijana mojawapo ambao ni wahusika katika hii sherehe. Habari yako kiongozi?
Salama mzima.
Zima, uko poa?
Shega.
Sho sho.
Show.
Eh bana, first of all ningetamani kujua majina yako maana kwanza umependeza. Mtu kama wewe huwezi kuwa na jina mbovu. Unaitwa nani?
Tupia unyama nini?
Yeah.
Ya kwa majina kuzaliwa Barnaba almaarufu kama B-Boy au Barnaboy.
Okay.
Natokea New York, Syracuse.
Okay.
Yo.
Ah, nani alihusika kukuvalisha leo? Umewaka mwana.
Hapa nimeingia mall baba.
Okay.
Niliingia nikapigwa kidogo. Yeah.
Au vipi?
Hatutaongea price, tunaweza tuka nini crazy.
Au vipi?
Yeah.
Okay, niko na mrembo hapa ambaye ana smile sana. Natamani kujua kwanza habari yako kwanza.
Poa poa.
Uko poa?
Yeah.
Naona uko kwenye vibe nzuri, show kali. Nini kinakufanya labda uwe na furaha kwa siku ya leo kwanza tuanzie hapo.
Ni furaha kwa sababu sherehe yenyewe ni kubwa as you can see.
Yeah.
Yeah.
Okay, watazamaji wangu wanakuona umependeza, wangetamani kujua unaitwa nani?
Yeah, kwa majina naitwa Ongwa Mtabi. Yeah.
Sawa, Ongo Mtabi ni mwenyeji wa state gani?
Pennsylvania, Lancaster.
Okay.
Yeah.
Sawa, umependeza sana. Ningetamani kujua kwa haraka haraka umetupia kama dola ngapi kwa jumla tu in general.
Okay, siwezi sema in general, but like the dress ili cost nani $400.
Wow.
Yeah.
I say. Heshima kidogo, dada ametupia $400. Okay, unaweza ukazungumziaje sherehe hapa? Maana nadhani maandalizi ni makubwa na watu wamekamia kweli kweli.
Yani sherehe kiufupi ni kali. Yani ni kali sana.
Iko fire sana.
Mwenye alichelewa na mwenye alinani, oh my God, cut it off.
Amekosa vitu vingi.
Okay, ni nani alihusika kukupamba leo siku ya leo? Umependeza sana.
Okay, mwenye alihusika kunipamba leo ni Dari Rizo, Rizo Style. Shout out to her. She did a great job actually, as you can see. I look very pretty. Yeah.
Crazy nini?
Sawa, unaweza ukazungumziaje sherehe yetu ambayo tuko nayo hapa ambayo inaenda kuwa sherehe kubwa ya kihistoria?
Yani jamani, ni kali kali mno. Yani ni kali kali. Yani pambe tu. Yeah.
Ambao hawakufika au hawatafika, unaweza kuambia neno gani?
Nawapa pole.
Wamekosa vitu vingi sana.
Okay, na wewe kwa upande wako unaizungumziaje sherehe?
Ah, hii sherehe sikuwa tegemea kama kunaweza kuwa red carpet kama hii.
Okay.
Unaona? Sasa yetu kwa subiria nyumo ndani tu kaliwashe nini. Suti hizi tutavua, alafu tutaonesha kama sherehe ilikuwepo.
Au vipi?
Siku nyingine tukipiga ingine sherehe lazima waje.
Okay.
Yep.
Kwa wewe ambao umetokea New York huko, umeonaje maandalizi ya vijana hapa PA?
Ah, maandalizi yako fresh kwa sababu nishaangalia ukumbi nini.
Yeah.
Unaona? Ukumbi uko shega nini. So naona ududu ni mwingi, so napenda tu nione vibe, vibe.
Dudu. Okay.
Ndo nilikuwa subiria afu tu vibike.
Au vipi?
Au sio?
Yeah.
Shega.
Okay, una lolote la kuambia wanaokutazama kuhusiana na sherehe yetu hii ambayo tunaenda kuandika historia?
Naweza nikawambia nini?
Yeah, una lolote la kushare nao labda?
Waendelee kuwatch.
Okay.
Yeah.
Watazame sana nini?
Okay, nisiwachoshe sana, labda mnataka mkakae maana tuna watu wengi ambao wanataka kuingia. So niwatakie kila laheri. Actually mmependeza, hongereni sana. La sijui nyinyi wawili mmesimama kama akina nani, mtu mtambulishane basi au vipi?
Ya, hapa niko na binamu yangu, mtoto wa shangazi, nasimama kama crazy nini?
Okay. Ukisema crazy unamaanisha nini?
Yaani tuko tu tuna support, tunapenda tu vibe nini? Yeah.
Ni kweli alichokisema mmesimama kama mtu na
Yeah, ni my cousin. He's my cousin, yeah.
Okay, mmependeza sana, hongereni sana.
Asante sana.
Hongereni.
Okay. Sawa, tumeupiga mwingi na hao, tunasubiri wengine ambao wataingia. Endelea kuwa pamoja nasi. Hii hapa ni Son TV, mimi ni Shabani Osée. Tuko bien. Hello guys, as you can see tuko na warembo hapa katika sherehe ambayo ni ya kihistoria hapa USA. Kutokea Lancaster PA tunaenda kuandika historia kubwa. Niko na warembo hapa, kaa hapo hapo kuwasikiliza, usikie mambo ambayo ametuandalia katika hii sherehe. Habari yako dada mrembo?
Salama.
Upo poa?
Ndio.
Smile kwa wingi.
Yes.
Unaitwa nani?
Dati kama dati.
Dati kama Dati.
Yes.
Umependeza sana.
Asante.
Hongera tena.
Thank you.
Nani amehusika kukupamba leo? Nani nadhani ni kawaida yako lakini leo umetisha zaidi.
Kawaida, mena.
Nani amehusika kukupamba leo? Kuvisha hivi.
This dress I got it from somebody on Instagram who lives in Nigeria.
Okay. Wow. Damn, natakiwa kumheshimu. Okay, dada yangu mrembo pia. Unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Julienne, natokea Allentown.
Wow, hiyo Allentown hapa hapa PA.
Yeah,
Okay. Umependeza sana. Nani alihusika kukupamba leo?
nimehusika
Kuanzia kuvaa na makeup na kila kitu and everything.
mi mwenyewe tu.
Okay.
Yeah, but sikupiga makeup. Yeah.
Kwa nini hakutaka mtu fulani akusimamie kwa kuvisha na vitu vingine?
No, sikutaka kwa sababu najiaminia mimi mwenyewe. As you can see, hakuna mwanamke anaweza kukuja hapa kwenye sherehe bila makeup, but yeah.
Hongera sana.
Asante.
Okay, dada yangu habari yako?
Nzuri, ndio.
Uko poa? Unaitwa nani?
Anita.
Black Beauty kabisa, umependeza.
Asante. Thank you.
Okay, nani alihusika kukuvalisha leo?
Ah, kunivalisha wigi nimenunua, nimejivalisha mimi mwenyewe, nimenunua Amazon.
Yeah, Amazon ni sehemu mzuri. Mbona unacheka kusema Amazon?
Yeah. Makeup wametia na Rita. And this nguo nimenunua Nigeria. Yeah.
Okay, ni kawaida yako kuvaa vitu from Nigeria au kwa sababu Juni leo ulikania sana?
Ah, most no. Ni ya leo tu.
Kwa nini uliamua kuagiza Nigeria?
I mean, wanachonaga sawa, yeah. That's why nishonesha kule.
So unamaanisha kuvaa hiyo style ya Kinigeria leo ndio mara ya kwanza?
No, nishagavaa but wamenishonea na mwingine mdada. Leo hii imetuma Nigeria. Yeah.
Sawa. Kwa upande wako nguo kutoka Nigeria ndio mara ya kwanza kuagiza au ni kawaida yako?
Oh, kawaida yangu.
Kwa nini unapenda kuvaa nguo vitu vya kutoka Nigeria?
Hey, mishono unaiona?
Ya kisasa.
Yeah, ndo za kisasa hizi. Amen.
So una kitu gani cha kuongea kwanza kuhusu sherehe yenu ambayo mnaenda kufanya kubwa sana?
I just hope sherehe itakuwa sawa, itavaibuka and everything itakuwa salama.
Okay.
Yeah, that's it.
Wenzako ambao pengine wataishia kuona tu kwa video atafika, una kitu gani cha kuambia, kipi special ambacho utawaambia kuhusiana na sherehe yenu?
Wamemiss. Yani umemiss sherehe ya ki-VIP.
Au vipi? Ukiangalia sherehe yenu mlivyoiandaa na zingine, ushazuia za mingi, unaona tofauti uko wapi?
No, I like the decorations and the colors.
Okay.
Yeah.
Sawa. Twende kwa upande wako pia. Ukiangalia ukubwa wa sherehe yenu na vile ambavyo ushaona sherehe zingine, unaona tofauti uko wapi?
Ya utofauti upo kwa sababu hii ni kali sana, imepambwa vizuri. Yeah.
So kupambwa, mbona sherehe zingine zinakuwa zinapambwa zaidi?
Yeah.
Kipi special zaidi ambacho umekiona wewe?
No, sijaingia ndani so sijaona vitu vizuri. Yeah.
Mimi swali.
Sawa, unaweza kuambia nini wadada wenzako ambao wanaogopa kuwa natural kama wewe? Sio wewe umejiamini au kuja na makeup, una kitu gani cha kuambia?
No, wasikuwa wanajiogopa, walikuwa wanakuwa tu natural cause ni kawaida tu, kila mwanamke ni mzuri. So ukijiaminia tu unajipakala kwa mafuta unaingia kwenye sherehe. Yeah, ni kawaida.
Unaamini kuna baadhi ya wanaume wanapeleka mwanamke kuwa natural kuliko kuweka makeup, unaamini hivyo?
Sijui. Sijui. Na, yes, sijui.
Hujui? Sasa kipi kimekushawishi kuwa natural hivyo usifanye makeup?
Ni mimi mwenyewe tu nilijisikia tu nikuya hivi. Yeah.
Okay. Kwa upande wako unaonaje ukubwa wa sherehe, lakini pia ukiangalia masherehe za ushagafika na hii yenu, unaona utofauti uko wapi? Kipi special sana ambacho nyinyi mtakifanya?
Sherehe za mingi za hapa Lancaster like akwagi like red carpet na hii imependeza sana. So kama zile zingine za before. Yeah.
Sawa. Unaweza usogee huko kwa sababu wakuone. Nataka nimalize na kaswali ka mwisho kwa mwe wote tu moja moja. Kwa upande nadhani leo mmefurahi sana. Uniambie labda kuna tofauti gani kuwa na furaha na raha, utofauti kwa wapi labda?
Anza ku.
Kati ya furaha na raha utofauti uko wapi? Unaweza kuwa na furaha lakini hauna raha. So unitofautie hiyo maneno mawili.
Hey. Ishike, ah?
Okay.
Okay. Furaha, I mean, let's start with raha.
Yeah.
Raha is temporary.
Okay.
And furaha is like a forever thing. That's when you have a stable job and nice family support na vitu kama na hivyo. Amena.
Kwa upande wako unakubaliana naye?
Ndio.
Unaweza kuexplain kidogo na wewe.
Mi kuexplain hapana. No, iko right, yeah.
Wewe.
Yeah, nakubaliana naye.
Okay, sasa tumalize na hili. Naona leo mmejibu kishoti sana. Nataka kujua mnakaa ku VIP au tu kule sehemu ya kawaida?
Huh, what do you mean? Ulisema nini?
Sehemu ya VIP au ndio mtakaa sehemu gani?
Eh, VIP of course.
Kutokana na the way umedress.
Yes, you see my dress imekosa hela mingi sana.
Okay. Unaweza kunifungulia kirefu cha VIP?
VIP, a very important person.
Wamesikia, siwezi kuwauliza. Okay guys, niwaache wasichoke, nendeni mkakae. Actually mmependeza sana, hongereni. Mmetisha sana. Nadhani wadada wengine wataiga kutoka kwenu. Wanavaa kutoka Nigeria, muogope. Asanteni sana. Okay guys, tunaendelea kupiga mastori na wengine ambao wanakuja. Leo ni siku special sana kwa wadada na wakaka wa hapa PA Lancaster. Tuko bien. Hello hello guys, kama mnavyoona leo ni siku nzuri ambayo ni ya kipekee, siku kubwa, tunaenda kuandika historia hapa Pennsylvania. Tuko na wadada wawili warembo kama mnavyomuona, lakini pia tuko na Konde Mjeshi, tuko naye tunapiga mastori hapa kuhusiana na sherehe, lakini pia tuwajue kidogo kuhusu maisha yao, lifestyle na vingine. Habari yako dada?
Nzuri.
Uko poa?
Yeah.
Sauti kidogo.
Okay.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Wewe ni mzuri, lazima ujiamini au vipi?
Thank you. Yeah.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Bea.
Bea.
Yeah.
Bea ni mwenyeji wapi?
Lancaster, PA.
Okay. Napenda kuuliza mwenyeji wapi kwa sababu naona kuna baadhi wametoka zingine sehemu tofauti, kama mimi sio hapa. Lazima niulize, siwajui. Okay, una kitu gani cha kuambia kwanza watu kuhusiana na sherehe ya leo?
Sherehe ya leo tumeandalia vitu special na sherehe ya leo ni ya vijana Lancaster. It's not even like vijana Lancaster. Tumealika vijana wote. Wote tumewalika. So, yeah.
Umependeza sana. Nani alihusika kukupamba leo, kuvalisha like everything?
Mi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Yeah.
Wenyewe kuwa na mtu special.
Sikuwa na mtu special kwa sababu niliona tu leo nijivalishe mwenyewe kwa sababu nikijivalisha mwenyewe niliona nita look good.
Okay.
Yeah.
Okay, habari yako?
Nzuri za wewe?
Nzuri, uko poa?
Niko poa.
Umedress like kama yani nahisi kama niko na gym Nigeria. Okay, umependeza sana, hongera.
Asante sana na kushukuru.
Okay. Hii nguo umenunua wapi?
Bila shaka ni Nigeria.
Yani nyewe mliamua kuagiza Nigeria wote. Kila naye mmoja atoka Nigeria.
Eh. Kwa sababu ndio kunatoka vitu vizuri huko. Yeah.
Mnawaambia wadada wenzenu kitu gani ambao pengine wao wanaagiza sijui ku Amazon, Temu na sehemu zingine? Nyewe mmetoa Nigeria.
Lazima wajifunze kutoka kwetu eh? Kwa sababu kitu kinakujaga tu mara moja.
Okay.
Yeah.
Unaitwa nani?
Sifa Gloria.
Sifa Gloria.
Yeah.
Namjua huyu. Okay, vipi Konde Mjeshi?
Mimi nipo fresh ndugu yangu.
Nyama?
Namshukuru Mungu ni kama kawaida yangu, kama kawaida yangu kabisa.
Mwanangu umetisha sana. Mara ya kwanza umetisha, leo umeua zaidi.
Unajua mimi ni mtu ambaye napotupia kitu lazima nionekane hivi. So kila yani ni kawaida yangu niseme hivyo.
Jina lako kamili unaitwa nani?
Mimi jina langu kamili naitwa Skatene, ndio jina langu kamili. Yeah.
Hilo jina umepewa na wazazi wako au ni la walimwengu?
Amna, hii nilipewa na wazazi wangu kabisa. Yeah.
Okay, una kitu gani cha kuambia watu kuhusu sherehe yenu kwanza ya leo?
Sherehe yetu ni nzuri, kwa hiyo nafikiri ni sherehe ambayo sijui ni hasa nikasemaje, kwa sababu naamini kila kitu kitakuwa fresh kabisa kuhusu hii sherehe ya leo ya.
Sawa. Unasema nani tena?
Bea.
Bea. Umekuja mwenyewe kwa nini?
Eh?
Uko mwenyewe kwa nini umekuja mwenyewe?
Na kwa sababu nimeamua kuja mwenyewe today.
Yuko wapi? Mimi nauliza kwa ukali, yuko wapi?
Iko mbali, aishi hapa.
Anaishi wapi?
State za huko huko yani.
Mwenyewe kumwambia aje.
No, ana mambo mengi. Yani kuna vitu vingi, so that's why hakukuja today.
Okay.
Yeah.
Au nikamwambia akate tiketi.
Nilimkatia ticket.
Lakini hakuja.
Kwa sababu alibanwa na vitu fulani ndio maana hakuja, so next time atakuwepo.
Okay. Ni kitu gani special ambacho kiko hapo kwenye sherehe tofauti na sherehe zingine za zingine mastiti?
Kama unapenda kujua inabidi uingie ndani, mtajua vitu special kuhusiana Vijana wa Lancaster ndio walioandalia. Kuna vitu special pia, vitu vingi.
Okay. Yeah, maandalizi mazuri so far, nimependa sana. Mnaonekana mna umoja. Labda ni kitu gani ambacho kinafanya vijana tofauti na state zingine wa hapa PA mna umoja, mmeamua kufanya kitu kwa pamoja? Ni siri gani iko hapo?
Mimi sina mengi ya kusema kwa sababu tuko na wakubwa zetu wataongea mengi, kwa sababu mimi niko mkamati na tuko na vitu vingi special, so mtaona na mtaviona, so stay tuned.
Au vipi?
Yeah.
Pendeza sana, uko bien. Vipi na wewe umekuja mwenyewe au uko na mwamba hapa Konde?
Hapana, huyu hapa kakaangu.
Okay.
Yeah.
Kwa nini sasa umekuja mwenyewe? Usiogope kwa sababu kaka yako yuko hapa.
Sio kwamba niko single, no.
Yeah.
Na mtu wangu na sio mtu wangu tu.
Yeah.
Na mchumba.
Malizia.
Na sio mchumba tu, mume mtarajiwa.
Na sio mimi mtarajiwa tu.
Ko lazizi wa moyo wangu.
Au vipi?
Yeah. So alikuwa na mpango wa kuja leo lakini kuna vitu vilijitokeza, ko alikosa kuja.
Okay.
Yeah.
Anaishi state gani?
Anaishi huko Iowa.
Okay.
Yeah.
Umejiamini sana, hongera.
Amina, nashukuru.
Sio rahisi.
Eh.
Wadada wengi wa hapa pia mmejiamini. Nishauliza wengi kuhusu hili swali, wanataja yeye hayupo, wengine amekuja. Ni kitu gani ambacho kinafanya mjiamini hivyo eh? Wadada wa hapa kila mtu anasema niko naye na yuko, wengine nimewahoji wako na mpenzi wake hapa hivi.
Sababu hatutaki kuwaonesha watu, yaani kuambia watu uongo na kati sie ni wa kweli. Yaani sie ni wa kweli. Kama tuna wapenzi tunawaambia tuna wapenzi, kama hatuna tunasema hatuna, so.
Alafu sisi ni waaminifu eh? Yeah. Kwa kweli.
Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa.
Eh, ndio kama nilivyosema hapo awali.
Vipi kuhusu mwamba mwanangu? Mtoto kwa bebe bebe yuko wapi mtoto mzuri?
Unajua sio kila kitu ambacho unatakiwa uje na vitu vyote, unaelewa?
Ila mwanangu usiniangushe, watoto wamefunguka na wewe funguka mwanangu.
Unajua jinsi yangu na kwako iko tofauti, unaelewa ndugu yangu? Yeah.
Wao wana mapenzi ya kweli.
Hata mimi na mapenzi ya kweli. Yeah.
Yuko wapi? Yuko wapi? Akuja, najua akuja, yuko state gani?
Unajua mambo yalikuwa mengi. Nifanye jitihada lakini usafiri ulisumbua sana. Yeah.
Sawa.
Usafiri ni hapa hapa tu, gari ilipata pancha kwa hiyo.
Ila wewe umefika.
Ila mimi nimefika ya.
Acha uswahili mwanangu. Okay, neno lolote la kumwambia mtu wako right now anapokuona umependeza kutoka Nigeria.
Eh.
Neno lolote la kumwambia.
Cha kwanza nampenda sana.
Okay.
Hivyo tu.
Cha pili. Umeanza cha kwanza.
Nimemuota jana.
Au vipi? Da, maua yako bro, hata kama sikujui.
Mambo ni mengi.
Neno lolote kwa mwamba. Unajua nakuona anajivunia wewe umependeza. Neno lolote kwake.
Nakupenda baby. I love you. I love you so bad.
Umesema? Eh bana, kama unavyoona vibe ni kali hapa kwenye sherehe na tunazidi kupiga mastori. Okay, mwambie akusikia vizuri.
Baby, I love you. I love you so bad.
Wow. Sasa jina lake ni nani? Mbona kumtaja?
Jina yake?
Yeah.
Ana jina.
Ah?
But lakini yupo.
Kujiamini kote huko. Dada yangu acha
Ana jina lakini yupo.
Sawa.
Maybe utakuwa unaniangalia, baby upo ndugu, upo sikutaji.
Nimemoja dada mmoja ni Black America, ametaja na jina.
Na ni Black America.
Badala yetu bakikongomani wanataka tuangusha. Taja.
Jina.
Yeah.
Jina.
Yeah, usidanganye.
Sitasema.
Ah, bado tuna kazi ndefu. Yaani unaficha mahusiano kama bangi. Mahusiano unaficha kama bangi.
Hapana, ni kwa sababu siwezi nikataja jina yake hapa. Siku nyingine nitataja. You know, huwezi ukataja kila kitu, you know. Siwezi. So lakini nampenda.
Mimi naamini mwakani nikirudi hapa nitakuta ushaolewa.
Maybe you never know, you never know, you never know, maybe, maybe, maybe.
Taja. Ah, huyu amejiamini sana huyo. Huyu amejiamini sana. Mbona kutuambia bofu? Mimi napenda nianze msalimia bofu vipi? Ni nani?
Oh, anaitwa DJ Elmara.
Jen Mara?
DJ Elmara.
Oh, kutokea wapi?
Ayo.
Ah, mwanangu kumbe ni wewe. Umemiliki mtoto mzuri, hongera sana bro. Na wewe mwanangu
Ni peace, ni peace.
Ah, ni peace huyu mtoto.
Yeah. Si ndio
Jamaa yake nani mwamba, mtu wa jimu ni shemeji.
wangu.
Wa mwamba wa dada.
Yes, yes, yes. Watu wa mingi wanamjua, so it's fine.
Eti ni mtu wa jimu mwamba fulani.
Eti nini? Eh, bila shaka.
Okay, neno lolote la kumalizia kuhusu sherehe yetu ya leo.
Jamani, njoeni tu enjoy. Kuna vitu vizuri. Lancaster vijana tumeandalia vitu vizuri. You know. Yeah. That's all. Yeah.
Lolote la kushare na watu kuhusiana na sherehe yetu ya leo.
Sitasema mengi kwa sababu rafiki yangu hapa shaongea yote. Kwa hiyo nitasema tu walioalikwa waje tusherehekee kwa pamoja. Asanteni sana.
Kundu mjeshi. Lolote la kushare na watu kuhusiana na sherehe yetu ya leo.
Nafikiri sherehe itakuwa ni nzuri, kwa hiyo sherehe hatuishii hapa. Next time tutaweka nyingine. Kwa hiyo tutalika watu yani Waafrika wote ambao wanaishi Marekani watafika hapa kipindi hicho ya.
Okay, nimeshukuru kwa muda wenu, mmetisha sana. Watu kutoka Nigeria, nendeni mkakae, asanteni sana.
Hamna shida.
Bado tutaongea vya mingi cause tunajuana tangu ku TikTok. Guys, tumepiga mwingi. Mimi ni Shabani Osée na hii hapa ni Son TV.
Hello, mambo vipi? Naitwa Ezai Kizenga. Hii hapa ni Sun TV. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea na channel yetu hapa, fanya kama na subscribe, kulike, lakini pia usisahau kushare. Sun TV tuko bien. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.